Kwa muda mrefu mashabiki wa msanii Rayvanny wamekuwa wakitamani sana kufahamu ni msanii gani ambaye atatambulishwa kwenye lebo ya kwake Rayvanny ambayo inafahamika kama Next Level Music ama NLM. So kuna time mashabiki wakawa wanapita sana kwenye comment na kumuuliza Rayvanny ni lini hasa msanii ambaye anasimamiwa na lebo yako atafahamika ama utamweka wazi. Kwa hiyo ikawa inamsumbua sana Rayvanny, na kila siku akawa anasema tu soon firstborn wa NLM atatambulishwa na kuwekwa hadharani ili basi watu waanze kuburudika kutoka kwake huyo msanii ambaye ataingia kwenye lebo ya muziki ya Next Level ya kwake Rayvanny. Tunafahamu bado yupo WCB huyo Rayvanny, lakini pia ameona sio vibaya akafungua na yeye lebo yake ili aweze kusaidia wasanii wengine, lakini pia kutanua zaidi muziki wake kibiashara zaidi. Kwa hiyo akaona sio vibaya akafungua lebo hiyo. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kufahamu hasa ni msanii gani ambaye atakuwa wa kwanza kuingia kwenye lebo hiyo. Naomba nikujuze taarifa ni kwamba mkurugenzi wa lebo ya muziki ya Next Level Music ambaye anafahamika kama Rayvanny rasmi ametambulisha msanii wake wa kwanza ambaye atakuwa anasimamiwa na lebo hiyo. Mabibi kwa mabwana ambao mnasikiliza na kutazama Msasa Online sasa hivi, naomba niwaambie kwamba Rayvanny amemtambulisha Mac Voice TZ kuwa msanii wa kwanza ambaye ataanza kusimamiwa na lebo hiyo ya muziki, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram amepakia kipande fulani hivi cha video kifupi sana cha sekunde kadhaa na kuandika kwamba tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2021 rasmi ndipo ambapo msanii huyo atawekwa wazi hadharani na watu wataanza kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa msanii huyo. Kwa hiyo Mac Voice ndiye kijana mpya, ambapo tega sikio lako vizuri ili basi uanze kusikia sauti yake kwa mara ya kwanza katika upana mkubwa akiwa chini ya lebo hii ya muziki. Kwa hiyo kama unamfahamu, ushamfahamu labda kitambo ni sawa, lakini kama ulikuwa hujafahamu na hujui ni nani ambaye atakuja, basi jua kwamba rasmi huyu kijana ambaye anaitwa Mac Voice ndiye anakwenda kuwa msanii wa lebo ya NLM, msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na lebo hiyo. Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu saa 24. Asante sana, bye bye. Msasa kisasa zaidi.